Niliongeza maumbile ili niwakomoe. Sehemu ya 8. Kabla ya kuendelea ni kuombe usubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia. Kishanuka tuondoke. Mimi na Kasimu tuliondoka pale. Ila bado nilikuwa nawaza kwa nini Beti afanye vile. Niliwaza sana na hata nilipomuadisia Kasimu alikosa jibu. Nilirudi nyumbani. Sababu ya pombe na uchovu nililala pale sebuleni. Asubuhi ilifika. Niliamka nikiwa mchovu. Wakati naanda chai mlango wangu uligongwa. Sasa nilipotoka nje nilishangaa sana. Endelea. Nje nilimkuta Mary. Nilishangaa ujio wake. Maana ni muda sana hatujaonana. Kuna shida gani asubuhi hii? Nilimpachika swali Mary. Jamani, hiyo ndo salamu. Tuongelee ndani basi. Mary aliniomba aingie ndani kwa kuna vitu vya umuhimu anataka kuniambia. Mary alitoa zawadi alizoniletea. Kwa kuwa zawadi azikataliwi nilipokea. Najua nilikuuzi Jofu. Ni makosa ya kibinadamu, kila binadamu anakosea. Naomba unisamehe tuwe kama zamani. Mary alisema hayo na kupiga magoti. Nisamehe sana Jofu. Ni haja tu za mwili ila nakupenda sana. Ukweli Mary nilitoka naye mbali. Kuna roho mbili zilikuwa zinanisukuma. Moja ni mwache, moja nimkubalie. Ila kuna wazo nilipata. Usijali, mimi nimekusamehe na kupenda sana Mary wangu. Kichwani nilitaka nilale naye ili nimkomoe. Sasa huyu atanikoma. Nilijingelea kimoyo moyo. Mpenzi, nimekumisi sana, leo nipo kwa ajili yako. Chochote utakachokitaka nitakupatia mpenzi. Nimemisi pishi lako Mary. Niandalie kipenzi. Mary alivaa nguo moja ya mitego. Akawa anaanda chakula huku akiama hama. Mara apite karibu yangu, mara ainame. Ukweli ilikuwa mitego. Baada ya kupata msosi. Hapo sasa nilitaka kitumbua cha Mary. Mke, twende chumbani, nimekumisi sana. Nilimwambia hivyo Mary ambapo alilipokea hilo kwa furaha. Mary alifurahi sana. Sawa mume wangu. Tuliingia chumbani kukiwasha. Kwa kuwa Mary alinisemaga sana kuhusu maumbile yangu. Nilipanga kumpa dawa kama sio ya wiki basi mwezi. Tulipofika kwenye uwanja wa mapambano, Mary alionekana kuwa na shauku ya kucheza mechi ile ya ugenini. Hapo naye kuna wazo nilifikiria. Alivua nguo zake zote. Nilimkumbatia huku na binya maziwa yake tukiwa tumesimama. Tulihamia kitandani. Nilimlaza Mary kifo cha mende. Hapo nami nikavua nguo zangu. Mary akutaka kuangalia kilichokuwa ndani ya bukta yangu kwani alikuwa amefumba macho. Niiseti mashine yangu vizuri kuelekea kwenye papachu ya Mary. Nilikuwa naingiza taratibu. Leo nilihisi joto ambalo sikuwa nalipataga. Jamani, ingiza yote. Mary alikuwa anajikunja kunja huku akitaka nimuingize yote. Niingiza nusu kisha nikatoa nikawa naisugua juu ya utamu wa Mary. Leo niliona kilio cha mahaba ambacho Mary alikuwa anakitaka. Jamani Jofu, mbona unanitesa? Minataka yote. Naomba jamani. Mary alilia dudu. Nikaingiza tena nusu. Yote jamani. Ah, mi sina hamu na wewe bwana. Nilitoa mashine yangu na kuvaa nguo. Sijisikii kufanya na wewe. Mary alinishangaa sana. Mbona unanifanyia hivyo? Kwani nimekukosea nini? Si umesema umenisamehe? Ndiyo, ila hamu imekata tu. Nilimjibu hivyo. Kwa hiyo unataka kuniacha kwenye hali hii? Mary alionyesha huzuni. Lakini sikumhurumia. Vaa undoke, mlango huo ulioingilia ndio utokee. Mary alivaa nguo zake na kuondoka. Hapo nilifurahi sana na mimi kuripiza maumivu niliyopitia mara ya kwanza. Sasa nimemnogesha alafu nimemkataa. Ajifunze sasa. Malipo hapa hapa duniani. Siku zilisogea, Diana alininyamazia.
Mary naye sikutaka kumsikia kwa kuwa kisasi changu nilikilipa. Nilikuwa mtu wa kubadilisha wanawake. Leo Amina, kesho Leila. Jana Feti. Kuna siku moja nilitoka nyumbani kuangalia kibarua. Leo haiku mbaya, tulipata kibarua cha hela nyingi. Nilisikia mwenye ule mjengo ni mjeshi, hivyo mapene hapo. Sasa wakati tunamaliza kazi, alikuja mdada lakini kidogo naweza kusema mama, kutokana na mwili wake, yaani kama mshangazi hivi. Ehe we kaka, upo huku? Aliniambia maneno hayo, ila bado sikumkumbuka. Samahani, kwani tunafahamiana? Nilimuuliza baada ya kuja karibu yangu. Nilikuona baa kuna mdada alikuja analia nikamtoa nje. Ah, sawa, nimekukumbuka. Hapo nilipata picha kamili, ni mdada aliyemtoa Diana nje siku ambayo ilotokea so pale baa. Mbona unateseka na vibarua vya kijinga wakati una kitu cha thamani? Bado sikuyaelewa maneno ya yule mama. Anamaanisha nini? Kitu cha thamani kitu gani hiko? Nilimwambia hivyo huku najipapasa mfukoni. Acha bana, chukua namba yangu, jioni tukutane kwenye ile baa ya siku ile, nina la muhimu la kukuambia. Alisema hayo na kuondoka. Sikutilia manani sana, japo niliwaza ni kitu gani cha thamani iko. Oya kaka, kwani unamjua yule demu? Alikuwa mmoja wa mafundi wa pale tulipokuwa tunafanya kazi. Huyo kesi kaka, mume wake ndiyo mmiliki wa hii nyumba na ni mjeshi. Alafu MKE Wake anapenda starehe, angalia asikuponze. Kwani mi nimemtongoza? Yekaja kunisalimia, nilijitete hivyo. Hapo tukaendelea na kazi. Saiti tulitoka mida mibaya, ila hakuna aliyelalamika sababu malipo yalikuwa mazuri. Nilipopata kiasi changu, safari ya kuenda nyumbani ilianza. Njiani nilipita katika highball. Nilikumbuka mwaliko wa yule dada, ila roho ilikataa. Sasa wakati na shangaa nilishikwa bega. Itaendelea.